Kwanza na ushindi mnono, ushindi wa goli 4, mara chache sana Simba msimu huu kupata ushindi wa goli 4.
Mimi sijaridhika.
Kwanza mchungaji hujaridhika nini?
Sijaridhika kwa sababu leo goli niliziona ilikuwa zaidi ya zile. Leo tungeweza kupata goli kama 9 au sawa, kwa sababu mpaka half time tumeshapata goli 3. Ina maana wakiingia wakina Mpanzu, wakina Oura, wakina Innocent wangeingia tungeweza kupata goli zaidi ya zile. Kwa hiyo leo tumepata goli chache sana ambazo mimi mwenyewe sijaridhika nazo. Leo ushindi ulikuwa ni mwingi mno, ila sisi wenyewe tumeridhika na goli zilizopata. Kumbuka Simba kuna nafasi kubwa kuchukua ubingwa. Kama kuna nafasi kubwa kuchukua ubingwa ni kwamba baadaye tunaweza tukalingana nini? Magoli. Alafu magoli akaja Yanga akatuzidi kwa magoli. Ndio kitu ambacho leo nitamani goli zingekuwa nyingi zaidi ya zile tulizopata siku ya leo. Kwa hiyo mechi hii ya leo ilikuwa na magoli mengi zaidi. Si umeelewa? Lakini sisi wenyewe tuka relax. Na kurelax mwenyewe ni weekend ambayo weekend yenyewe inaonekana ilikuwa na raha zaidi ya kupata ushindi. Yote juu ya yote tumefurahi sana kupata ushindi siku ya leo. Yeah.
Ndio mchungaji bana, kuna hili linaendelea baada ya kupata tuzo jana BMT ambao mmeipata, wengi wakiwa na hoja wamekupa kwa vigezo vipi, wakati ukitazama Young Africans kwa miaka hii minne amedominate ligi kuu na mambo mengine.
Kuna watu hawajajua, maana ndio maana unashangaa Brazil ni bingwa lakini timu namba 1 ni Argentina. Watu hawajawahi kuchunguza hii kitu kwa ajili gani? Maana yake kuna vigezo ambavyo vinatumika vya kuonyesha kwamba hii timu inastahili iwe timu bora. Vigezo vipo na vigezo ndio vinavyotumika. Bila kuwa na vigezo hivyo timu haiwezi kupewa. Kuna wataalamu wako pale wa BMT ambao wanajua kanuni na wanajua sababu za timu kuipa nafasi. Kwa hiyo sisi tumepewa timu bora, sio kwa kubahatisha, tumepewa timu bora kutokana na standard tulionayo. Standard ndio imesababisha sisi tulipofikia hapa. Kwa hiyo wana Simba wote wajivunie kwamba ndio timu bora. Hakuna cha Yanga, hakuna cha nani, timu bora ni Simba Sports Club. Na Simba ilistahili kuwa timu bora. Mbaya zaidi ni kwamba hata magoli, Chama leo kafunga magoli ambayo ni mengine tena. Kila mechi Chama anatupa kitu kipya. Mechi ya Meja Isamuhyo, mechi ambayo ilikuwa ya dabi, alifunga goli ambalo linasimuliwa dunia nzima. Sky News, BBC, Al Jazeera, CNN wanajadili goli la Chama. Leo hii kafunga goli lingine ambalo ukiangalia kwenye video ni kama lile, kalifungia goli mbali. Kapiga mahesabu ya kutoa na kujumlisha, kazidisha, katoa, kamkadiria kipa, kapiga kipa katoka, goli limeingia, kashangilia kama goli hajaingia. Mahesabu yale mimi napenda sana. Yaani kashangilia kabla goli hajafanya. Kwa hiyo Chama kila mechi anatupa kitu kipya. Kwa hiyo leo tumepata jambo jipya sana kwa kupitia Chama. Kwa hiyo wana Simba tujivunie uwepo wa Chama. Na ndio maana watu waliosema kweli anastahili kupimwa ni kweli. Tujue kweli ana miaka 22, je, Chama ana miaka 18? Ni kweli lazima apimwe tujue, kwa sababu vitu anavyoonyesha sasa hivi ni vitu vya peke yake. Kwa sababu Chama sasa hivi anakimbia. Chama sasa hivi anatoa pasi. Chama sasa hivi anatoa assist. Chama sasa hivi anafunga. Alafu anafunga magoli ambayo hajawahi kuyafunga akiwa Simba, akiwa Yanga na akiwa Singida. Anafunga magoli ya peke yake. Maana yake nini? Chama kazaliwa upya. Kwa hiyo swala lile la kusema kumpa uraia lingeendelea tu. Ingewezekana wampe uraia.
Hapo nataka nikuulize mara tatu, mchezaji wa kwanza anaweza kusema ni Chama anapata tuzo za man of the match mara tatu. Wengine wanapata lakini inakuwa ni mechi tofauti labda hii, lakini hii ni mfululizo kwa Clatous Chota Chama baada ya ubora wake ambao anaonyesha kila siku.
Yani maana yake ni nini? Chama kuna vitu amevizidisha, inawezekana kazidisha zaidi mazoezi. Si umeelewa? Kwa sababu kama ukishamuona mchezaji kama yule anakimbia, anatoa pasi kwa umri wake, alafu mimi nasema umri wake, ana umri gani? Wakina Madaraka wamecheza Simba kwa miaka 43 sio 40 ngapi, na wamecheza mpira na wanafunga magoli. Itakuwa Chama. Chama sisi 34. Kwa hiyo kaongezeka sana 35. Sasa watu wasemeje ni mtu mzima, bado mdogo sana. Sema sisi tuna tabia kuzeesha wachezaji. Mchezaji akicheza muda mrefu au akipita Yanga au Simba akitoka anaonekana kama mzee, wakati bado Chama bado ni kijana, ni mtu bado anapewa nafasi ya kuweza kufanya makubwa siku zijazo. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, tuendelee kumuombea Chama na mimi nitamuingiza katika maombi. Chama aendelee kufunga kwa sababu kila mechi sasa hivi Chama anatupia. Ni raha tu ile tuliokuwa nayo wana Simba.
Mchungaji, mbio za ubingwa alama 5 Young Africans anawaacha. Leo wakati unaanza ulikuwa unazungumza kwamba bado mna uwezo wa kupata kombe, ama ulisema mkiendelea kufunga magoli mengi inaweza kuwasaidia labda mtakapolingana. Unamuona Young Africans ambaye ndo mtani wako akidondosha alama ili uweze kupata gap la kumpiku na kuendelea na mbio za ubingwa?
Mfano mechi ya KMC na Yanga. Refari kwa wanyima penalty KMC. Yeye maana mechi ingekuwa sare. Si umeelewa? Si moja ile walipata Yanga, mechi ingekuwa sare. Ingekuwa hata mpaka sasa hivi kuna maana yake nini? Yanga bila kutumia mambo fulani, Yanga hawezi kuchukua ubingwa. Yanga chukuchuku kucheza hawezi. Lazima kuna vitu mbadala atumie. Sasa leo tunajiuliza, leo hii unacheza dabi ya Simba na Yanga, nyumba ya jirani unaenda kufanya nini? Na tumeenda amerudi, wana nguvu kiasi kile, nguvu wamezitoa wapi? Je, ingekuwa kwenye vyumba vya stadium ingekuwa vipi? Kwanza kisheria Yanga ibidi anyang'anywe zile pointi.
Wewe wezekani ukatoka ukaenda kuvalia nani, ukavalia nyumba ya jirani ukavalisha nguo alafu karudi. Maana yake kwamba kuna vitu anaenda kuifanya vya ziada ambavyo sisi hatujui. Kwa hiyo mimi siyapenda kabisa Yanga tukio ambalo wamelifanya. Na ile tukio lilofanya lile, inabidi kamati ya masaa 72 watoe maamuzi magumu ili iwe fundisho, isiyo swala la kupeana nini? Kupigiana nini? Kupeana nini wanaita hiyo?
Faini
Faini sio milioni 5 wanalipa. Ifikie hatua matukio kama yale mtu ananyang'anywa pointi. Ndio itakuwa kitu kizuri. Wewe wezekani, sijawahi kuona duniani vyumba vipo, mtu anaenda kuvalia nguo nyumba ya 4 na watu wanaona sawa tu. Bado wewe sema hujanielewa. Duniani mpira hauko hivyo na sheria za FIFA haziko hivyo wala za CAF. Leo anaenda kuvalia mtu nyumba ya 3 na watu wanaridhika wanaona sawa tu. Yanga imekuwa nani? Maana Yanga katika mpira nchi hii kabaki peke yake. Hiyo sio sawa. Yanga kitu chofanya ni kibaya. Kisheria ingebidi anyang'anywe point Yanga Afrika. Lakini nashangaa wala watu wanachukua kawaida. Utaona faini itakayopigwa.
Mchungaji, lakini mmekuwa hawa tunasema wagogo wawili, nyie wawili Simba na Yanga ndio mmekuwa na utaratibu wa kuvunja kanuni, mkiwa na kanuni zenu binafsi kwamba kama alichokifanya wewe kwako, lakini kuna wakati mnafanya hamtumii vyumba, mnasingizia harufu na mambo mengine.
Nakwambia hivi, Yanga ndio kasa kawa too much. Kitendo cha kuvalia nyumba ya 3 ile ni aibu kubwa sana kwa mpira wetu. Na watu wanachukulia kawaida tu. Na watu wanachukulia kawaida, si kwa nini sijui. Mtu anaenda kuvalia nyumba ya 3 na watu wanaona kawaida tu. Utaona faini itakayopigwa, atapigwa faini ya milioni 5.
Ndio kaza ndio sababu imewarudisha hapa KMC.
Milioni 5, laki 5, anza kapaa laki 5.
Inawezekana ndio sababu imewatoa kule na kuwaleta hapa.
Sisi tumerudi KMC kuchukua ubingwa hapa hapa. Tunachukua ubingwa tu wa KMC hapa hapa. Ubingwa tuchukuli mbali. Ubingwa wa Simba wa NBC atauchukua akiwa KMC. Maneno yao ya hifadhi utakuja kuniambia.
Sio kama mnawaletea joto kwamba mmerudi hapa.
Joto la wapi? Kule sasa hivi ni kipindi cha mvua. Tumehama kule, tumekuja kwenye uwanja ambao maji hayatuami ili tuchukue ubingwa mapema. Ndio hilo ninakueleza. Simba bingwa wa NBC.
Bingwa NBC wakati bado na gap la alama 5.
Unataka utaki, nyinyi tunasubiria mpaka muone, sisi tunaona kabla. Bingwa wa NBC ni Simba. Na maneno yao utakuja kusema mchungaji alizungumza siku za mwanzo. Mimi ndio nakueleza Simba ni bingwa na Mungu aibariki Simba na Mungu ambariki Chama. Asanteni sana. Mungu mbariki Chama wetu aendelee kuwepo.
Asante.